Sifa za waja wa Allah. Soma Suratul Furqan, aya inapoanza wa ibadur rahman, ukiteremka Mola anasifu waja wake mpaka anapofika sehemu anasema walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun. Miongoni mwa sifa za waja wa Allah ni wale ambao kwamba kwanza hawamshirikishi Allah, yani wao shiriki na wao pamba na moto. Pili, wala yaktuluna nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, hawaui nafsi ambayo kwamba Mola ameiharamisha isipokuwa nafsi ile itauliwa kwa haki. Kisha Mola anamaliza maneno anasema wala yaznun, hawa watu hawazini, ima ni zinaa ya kitendo ama ni zinaa ya kuangalia na kusikia na kusema. Wala yaznun. Kisha Mungu akasema waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu adhabu yawm alqiyamati wa yakhludu fihi muhana. Bimaana yoyote atakayepambika na sifa ya zinaa, Mola atamtia motoni tena muhanan, hali ya kuwa ni mtwevu kabisa, hali ya kuwa ni mwenye kudharaulika kabisa. Leo tuiangalie zinaa namna ilivyoenea. Mtume akasema zitafika zama mtu kuzaa mtoto wa haramu itakuwa ni fahari kwake. Masahaba akamshangaa Mtume anaeleza, ambia Mtume, mtu atatoka vipi azae mtoto awe amepita njia ya haramu? Akamwambia itakuwa ni jambo la kawaida. Leo ni wangapi wana watoto wa zinaa? Leo ni wangapi wana wake zao, hata si wake zao, hawajaoa na wanaishi nao ndani ya nyumba, na asubuhi atarauka ende zake kazini, jioni arudi zake, na ataishi kwenye maisha ambayo kwamba yeye anaona ni mardhia, lakini ni maisha ambayo kwamba yenye laana, ni maisha ambayo kwamba siku zote ataishi bila ya baraka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa amekaa na maswahaba zake radhiallahu anhum wa ardhah, akawaambia antajala lillahi niddan wa huwa khalaqak, si kwamba mtamjalia Allah awe ana mke ama huyo Mola awe ana mtoto wakati Mola alikumba wewe. Hayo ni makosa makubwa tena sana. Mtume alipoeleza hili, maswahaba akafungua masikio wasikie habari gani Mtume anafuatisha baada ya kuwa ameeleza kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni dhambi kubwa. Akawaambia jambo la pili ni mtu kutoka kwake akazini na jirani yake. Yani wewe baada umemshirikisha Allah ukaona hili ni kosa, baadaye Mtume akasema ukafanya la pili, ukatoka kwako kazini na jirani yako, ama riwaya nyingine ukazini na mke wa ndugu yako, basi hili ni kosa ambalo kwamba ni kubwa sana. Leo angapi? Na kuna sehemu haswa ndugu akisafiri mdogo wake anaingia, shemegi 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 shemegi, mwisho shemegi inakomea kwenye laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia maswahaba, ikiwa hali ya zina itakuwa imeenea namna hiyo, la tazalu ummati bi khairin ma lam yafshu fihim waladu zina. Akasema watu watakuwa hawako kwenye khairi, watu wasitarajie baraka maadamu watoto wa kiharamu watakuwa wameenea zama zao, bimaana watoto waliokuja kupitia njia ya zinaa. Na zama hizo kweli tunazo watoto wa kiharamu ni wengi sana, na maneno ya Mtume hayawezi kuwa ni ya urongo, ati dunia ipate amani kupitia watoto waliokuja duniani kupitia njia ya makosa. Mtume aliwaambia watu hawawezi kubaki na khairi.
Wewe ambaye kwamba wafanya zinaa, wewe ambaye kwamba una nia ya kufanya zinaa, wewe ambaye kwamba unaishi ndani ya zinaa, iyak, ni hatari juu yako, kwa sababu hauna khairi kwenye maisha na wala hautokuwa na khairi ndani ya maisha ikiwa bado utaendelea na maisha kama hayo. Mtume akamwambia maswahaba, miongoni mwa sababu za kukatikiwa na khairi, ambia ma naqadha qaumul ahda qattu illa kana alqatlu bainahum. Ukiona ahadi zimekatika, watu hawana ahadi kabisa, basi kuuana kutakuwa kwingi. Kisha akawaambia wama dhaharat fahisha min qaumi qattun illa sallatu alaihimul maut. Ukiona uovu umeenea, na zinaa imeitwa kwa lugha nyingine ni fahish, jambo baya, jambo ambalo kwamba limfurahishi Mola. Ukiona limeenea, Mola atakuwa analeta kufa tu. Si huyu amekufa na nini, huyu amekufa na nini, maradhi ya ajabu ajabu, kwa sababu ya maradhi ya zinaa, kwa sababu ya kosa la zinaa ambalo kwamba waweza kujizuia, ambalo kwamba waweza kulikataza, ambalo kwamba waweza kuwa mbali nalo. Kisha Mtume baada ya kusema maneno haya akageuka akaelekea maswahaba, akamwambia ya ma'shara almuhajirin, enyi muhajirin, khamsu khisalin, mambo matano, idha ibtalaitum bihinna, lau mtaonjwa nayo na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anawaambia lau mtaonjwa na haya mambo matano, alafu baadaye Mtume akatuambia dua, wa a'udhu billahi an tadrakuhunna, na pia naombea kwa Allah musiyapate mambo kama haya. Cha kwanza, tadhharu alfahisha, kudhihiri zina. Ni dua Mtume tulipata. Lau haya mambo matano yatapatikana, kuna balaa zinakuja, zinaa ikiwa nyingi, basi akamwambia fasha fihim taun, vipindupindu, kipindupindu, maradhi aina aina yataenea, wal aujaa, na watu watakana njaa, allati lam takun madhat fi aslafihim, njaa ambayo kwamba haijawahi kuwa kabla hapo. Nikizungumza haya nafikia wazee wanashuhudia. Zamani mtu amezini ama njaa, kijiji kizima kimekuja njaa, la. Lakini haya Mtume aliyasema, ukiona dhambi limeenea namna hili la zinaa, basi Mola ataleta maradhi na Mola ataleta njaa. Na ndio hali ambayo kwamba tunayo. Inkiwa namalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba zake, kukaja kijana barobaro, ambapo sasa hii barobaro wengi tuogopa kuoa na wengi tunajiita mabeberu, kijogoo. Unafanya ujogoo kwa madada za watu, unafanya ujogoo kwa mama za watu, unafanya ujogoo kwa makhalati za watu. Sikiza habari hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa, kukaja kijana ambaye nguvu mashallah anazo, akamwambia ya Rasulullah, mimi unanilingania kusilimu, sijakataa, lakini dhambi la zinaa siwezi kuliacha. Yaani kukosa zinaa kwenye maisha yangu siwezi, nitapata ugonjwa, nitapata homa. Mtume alikuwa ni mwenye maneno balighi kabisa. Masahaba akawakali wanataka kumwadhibu huyu, anazungumza nini mbele ya Mtume? Wanamwambia Mtume anataka kuzini. Mtume akamwambia la, mwambieni asonge mbele yangu. Yule kijana akasongezwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza yule kijana, waonaje hiyo zinaa ambayo kwamba wataka kuifanya ufanyiwe dadako wewe? Mtu aje amchezee dadako, utaridhika nalo? Yule kijana akasema, kalla wa hasha ya Rasulullah, siwezi kukubali mtu atoke kule achezee dadangu. Mtume akamwambia kadhalika, kuna watu hawapendi kuchezewa madada zao.
Ikiwa wapenda kuzini. Akamuuliza, je, wapenda afanyiwe mamako zina? Mtu atoke kule kidume aje azini na mamako? Akamwambia, kalla wa hasha ya Rasulullah, siwezi kukubali mtu akazini na mamangu. Akamwambia, basi vile vile watu hawapendi kuziniwa mama zao. Basi aliteremka paka kwa mashangazi yake yule kijana, akamwambia Rasul, siwezi kukubali. Basi alipofika mwisho yule kijana akaona kwa hivyo nkizini na dada yake mtu kutatoka mtu acha azini na dadangu, nkizini na mamake mtu kutakuja mtu azini na mamangu. Akamwambia, ya Rasulullah, sitaki tena habari za zinaa. Mtume akachukua mkono wake akamwekea kwenye kifua chake, akamwambia, Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalbahu, e Mola, msamehe dhambi zake na utahirishe moyo wake. Leo wangapi twazini na wake za watu, na wewe mke ukazini na mume wa mtu. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah katika maneno yake marefu anasema, azina dainun, zina ni deni. Wewe fanya, jifanye wewe kidume sana, zina ni deni. Kila unapofanya unajekea wewe, na lazima katika watu wako kutatoka mtu mwenye kulipa deni kama lile. Na sasa hii tumewekewa mitandao ambayo kwamba ni sababu ya watu kuingia kwenye dhambi, haswa la zinaa. Kuna mtandao wa TikTok ambao kwamba wapo wenye kuutumia vizuri. Huu umekuwa ni mtandao vijana ndani yake, waume kwa wake, wengine ni wake za watu, wengine ni waume za watu, wameharibika na kuzidi kueneza dhambi kama hili la kumtomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama sahaba akamwambia Rasulullah, sababu za kupelekea mtu azini haya ushatuelezea zina ni nini, ushatuelezea mwenye kushina zina atapata laana, sababu ni nini ya Rasulullah ili mtu awe mbali na zina? Kwa sababu uweze ukajihifadhi ukasema mimi sitaki habari za zinaa, lakini kuna asbab ambazo kwamba kuepukana nazo pako jifunge kisawasawa. Leo utasema ustadha ansema bana zinaa ni haramu, sawa, barabarani unakotembea, mara umetoka kuswali swala yako, ukitoka barabarani wakutana na sababu za zinaa, ukifungua simu yako wakutana na sababu za zinaa. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alisema wala taqrabu zina, hizo sababu ndo zisikaribiwe, kwa sababu zikishakaribiwa zile sababu direct lazima utafanya tendo la zina. Kwanza, sababu ya kwanza, ikhtilatul maharim, watu kutangamana na watu ambao kwamba wanafaa kuoana. Yani wewe kukana wanawake ama wanawake kukana wanaume likawa ni jambo la kawaida. Na Mtume anasema la yakhuluwanna, haliwezekani mwanamume na mwanamke wakae sehemu moja. Ati mke wako akwambie Muhammad rafiki yangu bana, Zaidi ni rafiki yangu tu. Hakuna. Yule mmoja alisema mambo mawili usiyasahau, na mambo mawili yasahau, na mambo mawili usiamini. Bimaana usisahau kumtaja Allah na usisahau kufa. Alafu mambo mawili yasahau, sahau wema uliofanyia binadamu na usahau uovu unaofanyiwa na binadamu. Alafu mawili usiamini, mwanamume na mwanamke kukaa faragha ambao kwamba anafaa kuoana. Usiamini mambo kama hayo. Kwambia rafiki yangu, rafiki yako vipi? Na tunao ni mke wake ndugu yangu. Aliyekuambia kuna rafiki na mke wake ndugu yako ni nani? Wakati Mtume ashakwambia haiwezekani kukaa. Bimaana mazoea yataenda, mwisho ataingia kwenye dhambi na kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhtilatul maharim. Alafu ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema adamu alhijabu shari'i, kukosa hijabu ya kisheria, kukosa kujistiri kwa kisheria. Madada zetu, mama zetu, mashanga zetu, angalia namna wanavyovaa, wanasababishia watu kuzini.
Shekhe, mtu atakuvalia nguo, utamwangalia, umtasawar, umpandishe gari, ushampeleka huko, ushamaliza noko hapa hapa. Bimaana mawazo ameyasafirisha namna alivyovaa. Lau atavaa vizuri, mawazo yako kweli yatafika huko? Hayawezi. Na hili ukilisema ama mtu ukamwambia la sawa, mashallah, sisi umati Muhammad tumepewa midomo mirefu ya kujibu. Tuambia nini bana? Yotueleza nini? Shekhe, acha sisi tutoe jukumu la kukukumbusha wewe, alafu wewe kosa haya, enda kinyume na maamrisho ya Allah. Kosa haya, mkosee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu atakuonekane kidume sana ama barobaro sana ama jogoo sana wewe, lakini utakutana na amali zako mbele ya Allah kwa sababu ya tendo ambalo kwamba Mola amekataza. Kwa hivyo ikiwa ni binti yako nyumbani, mwambie usiletee sababu ya watu kuzini, jifinike vizuri. Binti yangu vaa vizuri, mke wangu vaa vizuri, mamangu jistiri. Angalia kwenye mitandao, akiwa atajistiri barabarani, kutanaye kwenye mtandao, mtu amevaa nguo ambayo kwamba afaa aivae akiwa peke yake na asionekane na yoyote. Raha iliyoje wewe ukiwa na mke wako chumbani, malaika wanaondoka, malaika wanaondoka ukiwa na mke wako chumbani. Bimaana wanaona haya kukuangalia ukiwa kwenye hali ile, kwa na mshahalalishiwa. Vipi watu ambao kwamba unamvulia mtu nguo ambayo kwamba utapata madhambi tangu anze kuvua, utapata madhambi masaa utakayokuwa naye, utapata madhambi la qiyami saa. Leo umerekodi video ukiwa uchi, umerekodi video uko kwenye nguo ambayo kwamba mumeo peke yake yafaa aone, alafu ameiacha kwenye mtandao na unazidi kuambia watu washare enee ulimwengu mzima. Una hofu, una haya, umogopi Mola wewe? Basi usione haya, angalau watoto wako watakuona vipi? Usione haya, wenzako watakuona vipi? Huo mwili Mungu amekupa ni mtihani kwako wewe, ni ujikinge, ujihifadhi, usiletee watu wengine sababu. Hiyo ni sababu ya pili, watu kukosa kujistiri katika jamii. Nimepelekea watu kuzini, nikishakuona hivi nitakutafuta. Alafu ukiambiwa maneno useme umekosewa adabu, wakati wewe ndio wa kwanza umejikosea adabu, kuanzia mavazi yako mpaka maneno yako. Nikimaliza, sababu inayopelekea kuzini, imtinai zauji, mtu kutooa. Mimi sitaki kuoa. Wewe hutaki kuoa, unakula damu yake inatembea, utaishi vipi? Ama wewe kwa sababu sheitani, mashallah, yeye sheitani ajimalizia mwenyewe, Mola amempa tupu mbili. Wewe hutaki kuoa, wasubiri nini? Bimaana wewe ni miongoni mwa watu ambao kwamba wataka kuendeleza dhambi ambalo kwamba Mola amefanyaje. Na hili uweze ukasema, ustadhi, si kwamba atakuoa mahari mengi. Pia nao wazazi wakipandisha mahari juu, mambo akafanya mengi, watapelekea hawa watoto kuzini, na wao wataingia katika sababu za kupelekea watu kuzini, na wao wasubiri chao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La muhimu, kwa sababu hakuna aselewa zina. Elewa ni dhambi, elewa ni laana, elewa ni ukosefu wa baraka katika jamii. Ukiwa ni sababu ya kueneza wana haramu ndani ya jamii, utasababisha watu wengi kuangamizwa na Allah kwa sababu yako wewe mtu mmoja. Ni ujizuie, utafute sababu za zinaa, uwe mbali nazo, uwe utakuwa unazikemea kweli kweli, ili Allah subhanahu wa ta'ala sote atuhifadhi. Hataki kukutana na Allah tukiwa na madhambi ya zinaa. Ikiwa wewe umefanya, omba tauba, mwambie Mola nisamehe. Na ikiwa bado hujafanya, una nia ya kufanya, kuna sababu fulani umeziona wataka kufanya, muombe Mola akuondoshee fikra kama zile, kama Mtume alivyomwombea yule kijana. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.